That this coup was plotted and orchestrated by two senior party officials alongside others within the party secretariat. These senior officials are Mrs. Cecily Mbarire and Mr. Kimani Ichungwah, MP for Kikuyu constituency.
Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala siku ya leo amekuja na ujumbe wa kushtua kwa Wakenya na kuexpose majina ya viongozi ambao wako na nia ya kumwimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, wale ambao wanapanga impeachment ya Rigathi Gachagua ni wa kutoka kule Mlima Kenya. Hiyo tu ni kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa kule Mlima Kenya baada ya Rigathi Gachagua kuanza kusupport one man one vote one shilling, jambo ambalo William Samoei Ruto pamoja na wenzake haliko katika zile ajenda zake. Na akizungumza siku ya leo na ndani ya ile hotuba yake, Cleophas Malala amesema ya kwamba gavana wa Embu County Cecily Mbarire pamoja na mbunge wa eneo bunge la Kikuyu kutoka kule Kiambu County Mheshimiwa Kimani Ichungwah ndio baadhi ya viongozi ambao wako mstari wa mbele ili kupanga njama ya impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kabla ya mwaka wa 2027 na pia mwaka wa 2032. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo Cleophas Malala ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na pia kuhusiana na vile ambavyo yeye aliweza kuondolewa bila sababu yoyote, kwa sababu hakuna makosa ambayo aliweza kushutumiwa ndiposa aweze kutolewa katika kile kiti cha katibu mkuu ndani ya chama cha UDA.
These senior officials are Mrs. Cecily Mbarire and Mr. Kimani Ichungwah, MP for Kikuyu constituency. That my ouster by the above officials had nothing to do with incompetence or my inability to run the UDA party, but was a well-choreographed script intended to climax with the impeachment of the Deputy President, Rigathi Gachagua. My close and inevitable working relationship with the Deputy President, who is also the UDA Deputy Party Leader, irked them. And when their concerted effort, lobbying and coercion to set me against my deputy party leader failed, I was effectively profiled and labeled as an obstacle toward their evil plots and conspiracy to have His Excellency Rigathi Gachagua impeached.